Pita siku nne watu wakiomboleza, hakuna apendaye msiba huleta majonzi. Mtu aliyekufa kabadilishwa jina, anaitwa marehemu. Hata na wafiwa karibu wazoea habari za msiba.
Yesu akaja hapo kwenye msiba huo, aliyekufa ni Lazaro, aliyependwa na Yesu. Yesu akalia sana, maana inahuzunisha, ila kwa uwezo wake Yesu Mwokozi akamfufua. Yesu akalia sana, maana inahuzunisha, ila kwa uwezo wake Yesu Mwokozi akamfufua. Hata mimi nilikuwa na ndugu aliyeugua sana sana, nikamwomba Mungu ili apone, ila bado akafa. Ninachoamini ni kwamba amwaminie Mungu, ajapokufa ataishi tena. Yesu akija, ukimwamini Yesu Mwokozi, hata ukifa utaishi tena. Yesu akaja hapo kwenye msiba huo, aliyekufa ni Lazaro, aliyependwa na Yesu. Yesu akalia sana, maana inahuzunisha, ila kwa uwezo wake Yesu Mwokozi akamfufua. Yesu akalia sana, maana inahuzunisha, ila kwa uwezo wake Yesu Mwokozi akamfufua.
Hata mimi najifunza juu ya msiba ule, na najaribu kutafakari walivyohuzunika ndugu wa karibu wa msiba ule, walivyoomboleza wakiwa tayari karibu wazoea habari za msiba.
Ni watu wengi sana uliowapoteza, na ulikumbwa na nyakati ngumu ukihuzunika, labda ulilia sana, maana ilihuzunisha, ila kila nafsi itaonja mauti, tuombeane tukiwa hai.
Kumbwa na nyakati, ila kila nafsi, kila nafsi, kila nafsi taonja kiwa hai,
Labda ulilia sana, maana ilihuzunisha, ila kila nafsi itaonja mauti, tuombeane tukiwa hai.
ila kila nafsi, kila nafsi, kila nafsi taonja hai.
Hata mimi nilikuwa na ndugu aliyeugua sana sana, nikamwomba Mungu ili apone, ila bado akafa. Ninachoamini ni kwamba amwaminie Mungu, ajapokufa ataishi tena. Yesu akija, ukimwamini Yesu Mwokozi, hata ukifa utaishi tena. Ni watu wengi sana uliowapoteza, na ulikumbwa na nyakati ngumu ukihuzunika, labda ulilia sana, maana ilihuzunisha, ila kila nafsi itaonja mauti, tuombeane tukiwa hai. Labda ulilia sana, maana ilihuzunisha, ila kila nafsi